Haya bosi, niambia.
Poa. Ujue saa hizi nataka niondoke. Nina safari ya mbali sana.
Ndiyo. Ndio.
Nimepigiwa simu hapa. Shanifahamu natakiwa nifike huko haraka sana. Sasa cha kufanya hapa, simu zangu zote hazina chaji.
Ndiyo.
Sawa? Kwa hiyo ninachokuomba saa hizi, nakuomba sana kichwa. Simu kwanza ziweke chaji.
Sawa sawa.
Na funguo hizi unaondosha gari pale, unakosha alafu unaweka ndani. Alafu wale wanyama mbwa wote wasafishe, uweke vizuri, sawa? Sawa?
Bosi, kumbe atejuke nacho.
Hicho nitakupa wewe.
Basi sawa. Sasa bosi, mimi nipo kwa ajili ya kukushughulikia tu, wala usite wasiwasi.
Basi haya.
Hizi lakini kitupe tu tena.
Haya wewe fanya hivyo bwana.
Haya.
Niharakisha lakini.
Haya. Hujambo?
Yangu.
Mzima. Hebu kwanza tu maji. Haya. Yaani mimi siku zote nitaka nipate nafasi ya kuzungumza nawe. Yaani nashindwa, lakini madamu tumpo wako Romeo. Alo naona mbora mmezefupa mie, lakini nikwambie.
Kwa hiyo mwanzo kwa kuromelo huna.
Ako Romeo ilikuwa nalo, ilikuwa sijapata ule muda tu. Sasa kwanza nge namba kwa simu.
Mimi sina simu.
Huna simu? Kwa simu tu hapa kumfika. Alo site wasiwasi. Kwa simu tu nitakupa simu hii hapa.
Hii.
Hiyo simu wataka hii.
Kwenye kweli.
Na halafu vile vile mimi kwa simu kama hizo ninazo nyingi kule nyumbani.
Kwa hiyo hii yangu sasa hivi.
Ayo yako saizi. Hiyo yako alo site na ile niyo nakupa wewe. Sasa kwa hiyo mimi sikufiche kwa sababu kwanza huwa kuvumilia huwa siwezi. Mimi nishakupa hiyo simu lakini kushajua kitu ninachotaka. Yaani mimi nataka upendo tu kutoka kwako.
Usijali wewe.
Asijali.
Mbona kuvaa hivyo sasa uchafu uchafu kwa nini? Au ndo mnaopenda mlona pesa hampendi kujionyesha?
Bosi, naona kusahau vipi?
Kichwa. Hivi nyewe vijana mna akili kweli? Unatoa vitu vyangu vya thamani unahonga. Maana yake kazi gani? Eh? Una maana gani?
Wewe nenda.
Eh? Kumbuka kwamba nilikutoa kijijini, nimekuleta mjini hauna kazi. Leo umepata kazi unachezea kazi. Maana yake nini? Ile simu yangu mimi nitaipataje?
Bosi, siku zote kosa si kosa. Kosa nkurudia lile kosa.
Ile ni simu yangu ya matumizi, kumbuka.
Yule ndo simu kashaichukua, si wajua tena ujana ni maji ya moto, lazima ukunguze.
Na alafu nilikupa vitu uharakize uniwekee chaji pamoja na gari usafishe, mnakuja fanya yako. Hii maana yake nini sasa?
Sikiliza bosi, huu mshahara wangu huu nilokuwa sijachukua, basi nunulia simu nyingine.
Kichwa, kumbuka kwamba huna mshahara wala nshakunya. Sawa? Na kunyang'anya kila kitu changu na kazi basi.
Bosi, sikiliza nikwambie, sote ni vijana. Wewe juzi pale ninakuona na una mkewe, ninakuona pale kuntia mwanamke.
Sawa, fine. Kwa vile tukijana sote, ninachokuomba laini zangu nazitaka.
Ale nitakwenda zifuata.
Ila kumbuka kwamba mshahara wa miezi mitatu huna.
Si tatizo, si tatizo na haya mambo haya bosi, tuvumiliane tu.
Sawa. Sawa, mimi nipe ufunguo tu kwanza, nakimbilia nyumbani.
Ha, bosi.